Kuelekea mchezo wa NBC Premier League Young Africans dhidi ya JKT Tanzania hapa Dar es Salaam, moja katika viwanja ambavyo vinapatikana pale Mikocheni. Kikosi cha Young Africans kimewasili salama salimini kabisa ili kuweza kujiandaa na mchezo huo, na of course ni moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni muhimu sana kwa upande wa Yanga na kuweza kujihakikishia pengine kuchukua pointi tatu muhimu na kujiweka vizuri katika mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Ni wachezaji ambao of course wanawasili katika eneo la uwanja na so far so good ni Mudathir Yahya akiwa anawasili hapa katika huu uwanja ambao ukitapigwa leo dhidi ya JKT Tanzania, moja kati ya timu ngumu kwelikweli, moja kati ya timu ambazo zinajiweza, uwezo wao ni mkubwa kwelikweli wa kulisakata kabumbu. Na huyu ni Khalid Aucho akiwa na pale of course bwana mdogo yule namzungumzia Magic Okla Magic, na pale ni Joseph Ibrahimovic Gwade akiwa anaingia katika vyombo vya kubadilisha nguo, na huyu ni Yao Kouassi Attohoula, moja kati ya nyota ambao of course muda Max Nzengeli pia, lakini pia bwana mdogo Clement Mzize na wachezaji wengine wengi tayari wamekwisha wasili katika eneo hili. Ilo Malisa Joyce Mutambara, nyota beki namba 3 wa Young Africans, na huyu ni Dickson Job, na huyu namzungumzia hapa pasi na shaka tunamfahamu vyema, si mwingine ni Zawadi Mauya katika uwanja huu ambao kitapigwa leo dhidi ya JKT Tanzania, moja kati ya timu ambazo ni compact kweli kweli, moja kati ya timu ambazo ziko vizuri. Na huyu ni Stephane Aziz Ki, nyota mwamba wa Ouagadougou, moja kati ya wachezaji ambao ni very important, moja ya wachezaji ambao of course umuhimu wao unafahamika na hakuna ambaye atambui juu ya umuhimu wa Stephane Aziz Ki. Na hili ni basi la Young Africans ambalo limesheheni wachezaji kemkem wakiteremka hapo wakishuka hapa. Kocha msaidizi wa Young Africans raia kutokea Senegal na kocha mkuu huyu raia kutokea Argentina Miguel Angel Gamondi. Huyu ndo mshikalamani, huyu ndo nahodha, huyu ndo kila kitu ndani ya Young Africans na amewasili salama salimini. Kazi kubwa ya kuifanya leo hii ni kuhakikisha wanatoa point.